Leo katika maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, nimekuja katika kanda ambayo mimi ni mlezi, kanda ya Kamnyonge, ambayo tuna kauli yetu mbiu ambayo safari hii kauli mbiu ya siku ya mwanamke duniani inasema kwamba wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Katika kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii, mimi kama diwani viti maalum ambaye pia natokana na kina mama, nimehamasisha kina mama wenzangu tuwatembelee waasisi wale wa Chama cha Mapinduzi. Wako wengi, wengine ni wagonjwa, wako vitandani, lakini wengine wanakuwa wamevunjika moyo kwamba hata wanachama wenzao hatuwafikii. Leo tumeamua katika kuadhimisha tuwafikie majumbani kwao, na tumeenda nyumba kwa nyumba. Tumechukua sare za Chama cha Mapinduzi, tumewavalisha wale wakina mama, kwa sababu tunajua kuna wakati wanatamani kuendelea kuwa kama zamani, ila ni afya zao au na changamoto nyingine za kimaisha. Kwa hiyo tumewapelekea zile sare, lakini lengo kubwa tukiwa kama wana UWT tumefika hapa, tumewapa wale wazee. Wamefurahi sana. Tumepata nasaha nyingi kutoka kwao, kumbe wana mambo mengi sana ya kutuambia, ila wanakuwa wapi watatuambia. Wametushauri sana, wameongelea mambo mazuri sana ambayo wameyaishi katika Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha ujana wao, na wametuambia mambo mengi ambayo kwamba yamewafanya mpaka leo wamezeeka wakiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli mimi kama mlezi nimefarijika na hii siku ya leo, nimeiadhimisha kwa namna hiyo ya kuwatembelea waasisi wa Chama cha Mapinduzi. Tumewapa sare za Chama cha Mapinduzi, tumewapa chumvi kidogo, tumewapa sabuni, na ili zoezi langu nimesema litakuwa endelevu kila nitakapokuwa panatokea na tukio, nimeona sasa tuwafikie wale watu majumbani.
Leo tunaadhimisha siku ya wanawake duniani. Sisi UWT tuliona ni vema tutembelee waasisi wa UWT ambao walikipigania chama toka enzi za uhuru. Pamoja na hayo, tumeona kwamba tumemshirikisha diwani wetu ambaye ni wa viti maalum, Diwani Asha Mohammed, ambaye ndiye mlezi wa kata yetu. Ametusupport na ameshiriki na sisi katika ziara hii. Kwa maana hiyo, sisi tunaendelea kuwafuatilia hawa waasisi wetu wa chama, watupe yale ambayo ni ya hekima na watusaidie ili kutuelekeza twende vipi sisi kama watoto wao. Kwanza wameona ni mshangao, hawajawahi kuona kitu kama hiki. Diwani kuwatembelea majumbani kwao, wako vitandani, wamefurahi sana, mpaka wengine wamefikia hatua ya kutoa machozi. Kwa hiyo wametuomba, wametuasa, wametuambia kwamba hii isiwe mara ya mwisho, inapaswa tuwatembelee mara kwa mara na watuambie wale wanaoyaona yanaweza yakasaidia chama chetu cha Mapinduzi kikaenda mbele, hasa chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan.
Na kunifariji. Nimeshakuwa mgonjwa wa kitandani kila wakati, kila siku niko hivi hivi tu, ila tunajimudumudu kidogo na kwenda huku na huku, lakini Mungu yupo atasaidia tu.
Ndio. Amina.
Nawashukuru kabisa kwa kunikumbuka. Mwe mnanikumbuka daima lakini.
Furaha yangu ni mimi nataka ya kwamba wawe hivyo hivyo kama kawaida, watembelee hivyo hivyo watu wazima ambao hatuna uwezo wa kufika mpaka pale kwenye shangwe.
Na kingine cha kuongezea?
Haya, yametosha.